Habari tumewaiteni hapa kwa mambo mawili au matatu hivi. Swala la kwanza inahusu taasisi moja ambayo nadhani mtakuwa na kumbukumbu nayo, taasisi ambayo ilikuwa inajitambulisha kwa jina la Promotion of Rural Initiatives and Development Enterprises Limited au kwa kifupi Pride Tanzania. Mtakuwa mna kumbukumbu nzuri kwamba hii taasisi ilikuwa inajihusisha na mikopo midogo midogo kwa wananchi, hasa kina mama walikuwa wanajitokeza sana kuchukua mikopo midogo midogo kuanzisha shughuli zao za kiuchumi. Lakini lengo kuu la taasisi hii na wa nyaraka ambazo zilitumika kuisajili ilikuwa ni taasisi ambayo imeundwa mahususi kwa lengo la kusaidia wananchi wenye kipato kidogo katika shughuli za uchumi, uzalishaji wa kilimo, uvuvi, biashara na mambo mengine. Na ilipoanzishwa mwaka 1900, iliposajiliwa mwaka 1999, so iliposajiliwa na BRELA, waliweza kupata mkopo au ruzuku kutoka NORAD ya thamani ya shilingi US dola milioni 4 kama mtaji wa kuanzishia biashara yao. Na kama tunakumbuka vizuri, biashara hii ilianza vizuri, tulikuwa tunaiona hapa Dar es Salaam, mikoani huko Arusha, makao makuu ambako ilikokuwa ilikuwa ikisaidia kutoa mikopo midogo midogo hii kwa wananchi. Lakini ghafla baadaye matatizo yalitokea, matatizo ambayo yalitokana na ubadhirifu wa fedha hizi, lakini si ubadhirifu tu, lakini na rushwa ambazo zilisababisha taasisi hii kufa, na sasa hivi taasisi hii haipo, haiko hai tena. Lakini wako watu waliojihusisha na mambo mabaya ambayo yalisababisha taasisi hii kufa au kushindwa tena kuendelea na shughuli ambazo serikali ilikuwa imesajili taasisi hii kuweza kufanya shughuli za kuweza kuletea maendeleo wananchi. Sasa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kama kawaida yake na kwa mujibu wa sheria ilipata taarifa kutoka kwa wananchi wema. Tulianza kuwatafuta wale wote ambao walihusika na matukio ya ubadhirifu na wizi wa fedha ambazo zilikuwa ni za mtaji kwenye taasisi hiyo. Tulifanikiwa kuwapata viongozi wanadhimu, viongozi waandamizi kwenye taasisi hiyo ambao ni kama wafuatavyo. Bwana Rashid Gegal Abdalla Malima, yeye alikuwa mkurugenzi mtendaji wa Pride Tanzania kuanzia mwaka 1993 mpaka 2018. Huyu ndiye alikuwa mtendaji mkuu wa taasisi ile. Lakini baada ya kuwa tunafuatilia na kumtafuta alikimbia. Na hii ndio sababu ya kualikeni ndugu zetu ili muweze kutusaidia kwa njia ya vyombo vya habari kuweza kutufikishia ujumbe huu kama ambavyo mliweza kutufikishia kwa wengine wale ambao wamerudi nyumbani na sasa hivi wanapambana na sheria. Kwa hiyo Bwana Rashid Gegal Abdalla Malima, kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba yeye amekimbilia Marekani. Ni mtu wa miaka 65, ni mtu mzima huyu, lakini unaona jinsi ambavyo uhalifu unavyoweza kumsumbua mtu. Amekimbia nchi yake, amekwenda Marekani, na sisi bado tunaendelea kumtafuta ili aje aweze kujibu tuhuma zake. Na kwa kupitia njia hii ya habari tunaomba mwananchi yoyote ambaye atakuwa na taarifa kamili, maana hizi ni taarifa tu tunazo, lakini unaweza ukakuta labda yuko nchini hapo.
Na tunawaomba Watanzania ambao wako Marekani, ninajua wapo Watanzania wengi kule, wakimuona Bwana Rashid Gegar Abdalla Malima, mwambieni unatafutwa nyumbani, rudi, aje kuja kukabiliana na tuhuma ambayo ameifanya. Kwa mujibu wa uchunguzi ambao tunao sasa hivi na nyaraka mbalimbali ambazo tunazishikilia ambazo zina ushahidi mkubwa kabisa wa ubadhirifu huu wa hili shirika au hii taasisi, huyu bwana aliweza kuiba kiasi cha shilingi bilioni 1.8 za Kitanzania. Lakini hizi ni taarifa ambazo tumefanikiwa kuzipata na kuzikamata. Fedha hii inaweza ikawa ni zaidi ya hapo. Inaweza ikawa zaidi ya hapo, lakini bado uchunguzi tunaendelea kuufanya ili tujue ni kiwango gani cha fedha ambacho ndugu yetu huyu mwananchi amekichukua.